Wako. Ukuu wako.
Mtakatifu, nani kama wewe? Nani kama wewe? Yesu Mwokozi, Mfalme mtakatifu, nani kama wewe? Nani kama wewe? Yesu Mwokozi, Mfalme mtakatifu, nani kama wewe? Nani kama wewe? Shama Yesu Mwokozi, Mfalme mtakatifu, nani kama wewe? Nani kama wewe?
Mungu wetu asifiwe, watu wa Mungu. Ya, tusalimiane namna hii, lakini ukipiga makofi ya kutosha kwa ajili ya Bwana itapendeza zaidi. Asante sana, ni kushukuru mchungaji ambaye mmenipa fursa ya kuwepo hapa pamoja na wazee wa kanisa. Ninaitwa Mchungaji Jason Rubinda, natokea Tanga mjini, kwenye kanisa ambalo askofu mkuu anaongoza. Marisha wachungaji, watumishi, lakini vijana maeneo mbalimbali Tabora, Kigoma, Iringa. Kwa hiyo Kenya tumekuwepo wiki mbili, na wiki kesho, kuanzia kesho tutaelekea Mbeya kwa wiki nzima, na ile wiki nyingine tena tutarudi maeneo ya Babati, na tutakuwa tumemaliza kwa mwaka huu. Ni huduma kubwa, wana na shule kwa ajili ya watoto yatima maeneo ya kule Moshi Same na kule Kenya. Amina. Yeah.
Nitafundisha kuhusu kufanya zaidi ya mazoea, kufanya zaidi ya mazoea au kufanya zaidi ya kawaida, kufanya zaidi ya kawaida. Mchungaji amenipa risali zima. Huu ni mwezi wa 6 na tunakaribia kuanza nusu nyingine ya mwaka wa 2024. Bila shaka mlipoanza mwaka, mchungaji alikuwa na mwelekeo fulani ambao alianza nao pamoja na ninyi ili kuona namna ya kuenda na mwaka huu. Lakini kwa sababu tuko katikati na tunaelekea nusu ya pili, uache na mimi niongezee labda kitu fulani kinaweza kikakuboost, kikakusogeza kufikia ndoto zako, kufikia maono yako na matarajio yako katika mwaka huu wa 2024. Kwa hiyo nitazungumza kuhusu kufanya zaidi ya kawaida, zaidi ya mazoea, zaidi ya kawaida, zaidi ya mazoea. Ukisoma Biblia vizuri utagundua kwamba mara nyingi Yesu alipokuwa na wafuasi wake, wanafunzi na watu wengine, kuna wale waliokuwa wanamfuata wakihitaji huduma yake, kuna wale wanafunzi wa kawaida kabisa ambao alitembea nao mara kwa mara. Yesu kila wakati ni kama alikuwa anataka kuona watu wanaenda zaidi ya kawaida, wanafanya zaidi ya wastani. Na wale wote walioonyesha zaidi ya kawaida, waliofanya zaidi ya mazoea, watu hao Mungu aliwatendea mambo makubwa na ya ajabu. Ni maombi yangu katika siku hii ya leo, kama kuna jambo ulikuwa unalifanya katika kiwango cha kawaida, cha mazoea fulani, kulingana na hali ilivyo kwenye jamii au katikati ya kanisa, Mungu atakupa neema ya kupandisha kiwango kidogo na hatimaye unaweza kuona matendo makuu ya Mungu. Ninasema hiyo kwa sababu nina shuhuda nyingi za kwangu binafsi na za watu wengine, lakini zaidi nina shuhuda za kwenye maandiko ya neno la Mungu ambazo nitakushirikisha. Watu wanaoishi kwenye kiwango cha wastani, kiwango cha kawaida ni wengi. Watu wanaoishi kwenye level ya kawaida, vile viwango vya kawaida tu, kama ni max, wanaishi kwenye max za kawaida, labda ni 50 kwa 100, na wanaambiwa ukishapata 50 wewe umefaulu, unaweza kuendelea na hatua nyingine. Ni wengi sana. Ninasoma kozi fulani ya masters na nilikuwa nafanya mitihani na nikipata matokeo nampa mke wangu, namwambia hili somo naona nimefeli sana. Sasa juzi nilipata max 85, nikamwambia natamani nimwambie mwalimu nirudie tena ili niende zaidi ya kile kiwango cha kawaida. Mke wangu akasema lakini mbona umefaulu 85 max nyingi? Nikamwambia mimi napenda 92 kwenda juu mpaka 99 ndio level zangu nazitamani nikae hapa. Wewe ungependa kukaa wapi? Kawaida? Kawaida au nataka kwenda juu kidogo? Juu kidogo au kawaida? Wastani au kawaida? Mguse mwenzako mwambie toka kwenye kawaida twende juu kidogo. Hebu mguse tena mwambie toka kwenye kawaida twende juu kidogo. Haleluya! Mathayo 5 mstari wa 21, hebu tusome hapo tuangalie namna mtu mmoja anavyoonyesha kutoridhika au kutofanya katika kiwango kile cha kawaida. Mathayo 5 sura ya 21, neno la Mungu linasema namna hii: Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfelea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto.
Na unaweza ukaendelea kusoma pale namna ambavyo Bwana Yesu anajaribu kutuondoa kwenye hali ya kawaida. Mstari wa 27 unasema, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Amen. Bwana Yesu anapoongea na wanafunzi, watu wengine wanaomfuatilia, anaanza kuwatoa kwenye kawaida iliyozoeleka. Jamii ya Wayahudi pamoja na sheria zilizokuwepo walikuwa na kawaida iliyowekwa. Sheria ilikuwa inasema mtu akikupiga ngumi mkono wa kulia lazima wewe umrudishie. Lakini Yesu anasema mimi nataka zaidi ya hapo. Mtu akikupiga mkono wa kuume mgeuzie na upande mwingine ule wa kushoto. Lakini Biblia hapa inasema hivi, mmesikia kwamba usitamani mwanamke, lakini mimi nawaambia anayemtazama mtu na kumtamani moyoni mwake tayari amezini. Na hii ndiyo inaonyesha namna ambavyo Yesu angependa wafuasi wake watoke kwenye level ile ya kawaida waende zaidi ya pale, waweze kumwona Mungu kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Amen. Haleluya, kanisa la Bwana. Ukirudi nyuma tena kidogo, unaweza ukaona jinsi ambavyo Yesu Kristo anajaribu kuzungumza au kuzungumza habari za watu kadha wa kadha ambao alikutana nao na wakaonyesha viwango ambavyo si vya kawaida. Sura ya 8 kitabu kile cha Mathayo na mstari ule wa 20, mstari wa 10, neno la Mungu linasema namna hii. Sura ya 8 mstari ule wa 10 imeandikwa namna hii. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Mimi nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni, bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwapo na kilio na kusaga meno. Habari hii inaanzia mstari ule wa 5, inazungumza juu ya mtu mmoja ambaye jina lake alikuandikwa, lakini imeandikwa cheo chake alikuwa ni akida. Na akida ni kiongozi aliyekuwa anasimamia au anaongoza maaskari kuanzia 100 kwenda juu. Huyu bwana, Biblia inazungumza namna ambavyo alihitaji msaada kwa sababu alikuwa na mtumwa wake ambaye alikuwa anaumwa vibaya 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 sana. Huyu bwana, Biblia inasema hivi, mtumwa wake alikuwa amepooza, na alipokutana na Yesu Kristo akamwambia, tafadhali nahitaji ukamponye mtumishi wangu, hali yake si nzuri, naomba tafadhali ufanye kitu kwa ajili yake. Neno la Mungu linasema hivi, Yesu akamwambia, twende, nataka tuondoke pamoja, twende tukamhudumie huyo mtu. Haleluya, kanisa la Bwana. Mimi ni Mkristo kama wewe, hata kama ni mchungaji, lakini tutakubaliana wote kwamba huwa inapendeza ukiwa na changamoto nyumbani, tatizo, mchungaji akikutembelea, si watu tunapenda sana hiyo, si ndio? Nyamfurahi mchungaji akija kwenu? Hampendi mchungaji awatembelee jamani? Kwa hiyo wakati mwingine tunapenda ukiona kuwa na changamoto, tatizo, umeumwa, mchungaji asipokuja, kuna wakati mwingine baadhi yetu wa Kristo legelege tunaanza kuweka lawama moyoni. Kuna baadhi ya watu mpaka wanahama makanisa kwa sababu tu mchungaji hajafanyaje, hajaja kuniona. Nilipata msiba, oh, niliumwa, mchungaji haja. Ni halali kabisa, ni haki ya mchungaji kuja nyumbani kwako kuona na kukuhudumia na kuomba pamoja na wewe. Lakini Biblia inazungumza juu ya huyu akida kwamba aliposikia Yesu anasema tunaenda nyumbani kwako, akida anamwambia Yesu Kristo, mzee, yaani wewe hustahili kuingia katika nyumba yangu. Ninachojua Nyumbani, ikiwezekana labda nikutafutie na chai, labda na maandazi ule. Nina uhakika ukisema neno hapa, mtumishi wangu kule nyumbani aliko atapona. Kwa nini? Mimi ni kiongozi wa kijeshi. Nikimwambia mtu aliyeko chini yangu nenda, huenda. Nikimwambia fanya hivi, hufanya. Nikimwambia fanya jambo fulani, hutenda. Huwa hakuna maswali. Kwa hiyo kwa namna ninavyokufahamu, viwango vyangu nilivyo navyo katika kukujua wewe, inawezekana umewahi kusikia mambo ambayo Yesu ameyafanya. Sijui labda alishasikia yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu muda wa miaka 12 akiwa amepona. Anamwambia Bwana Yesu, tafadhali sema neno moja na nina uhakika mtumishi wangu kule nyumbani atakuwa mzima. Kiwango cha huyu akida kimetoka kwenye ile hali ya kawaida kwamba lazima mtu afike nyumbani kwako, lazima mtu akuguse ndipo upate uponyaji. Yule Bwana amepandisha zaidi ya pale, anasema ukisema neno moja tu mtumishi wangu atapona. Haleluya, kanisa la Bwana. Nataka utoke kwenye level hiyo, ufike mahali uone kwamba Mungu wetu tunayemwamini anaweza akatenda jambo, si tu kama uko karibu na watu wengine, lakini hata kama ukiwa mbali, huyu Mungu anaweza akafanya na akaleta matokeo makubwa katika maisha yako. Kama unaamini sema amen. Ukiendelea kusoma Biblia, Biblia inasema Yesu akasema, sijawahi kuona imani kuu katika Israeli namna hii. Na akamwambia, sasa Bwana, ondoka, nenda nyumbani na yule mtumishi wako atapona. Jamaa alipofika nyumbani, anashangaa watu waliokuwa wanalia, wana huzuni kwa sababu ya mgonjwa nyumbani, wana mashaka, sijui huyu bwana mkubwa alikoenda huko ameenda kutafuta dawa, sijui itakuwaje. Biblia inasema anakuta watu wanachangamka. Inawezekana hata yule mgonjwa aliyekuwa amepooza ameanza kutembea na kula chakula. Kwa hiyo Bwana anawauliza, hivi hili tendo la uponyaji wa huyu kijana limetokea saa ngapi? Wakamwambia ilikuwa labda kwenye saa 9:30. Akakumbuka ndio ule muda ambao walikuwa na Yesu, na akamwambia enenda zako na mtumwa wako amepona. Kama unaamini sema amen. Kwa hiyo level yako ya imani isipopanda kidogo, ukabaki kwenye level ya kawaida, ile level ambayo lazima uwekewe mikono, lazima watu wakusukume mpaka uanguke ndipo muujiza utokee, nakwambia utachelewa. Ninasema utachelewa. Liamini jina la Bwana lina nguvu na litakutendea mambo makubwa. Kama unaamini sema amen. Wakati fulani nilikuwa nahubiri mahali, ni kanisa moja, nafikiri kwa Kampala, na nikahubiri kweli, ujumbe ulikuwa na nguvu, lakini nilipoanza kuombea watu, naamini mimi katika nguvu za Mungu na watu kuanguka na kufurika na nguvu za Bwana. Lakini hebu njoo kaka. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna kitu kilichonishangaza. Mbona unaanza kucheka? Unaenda kwa mtu, yani hata kama hujaweka mkono unashangaa. Hivi nikasema ni upako mwingi au ni vipi? Nilipokuja kufuatilia niligundua yani wale watu kisaikolojia walishaathirika. Yani wameathirika na ile hali ya kufanyaje, ya kuanguka. Na nilihisi labda wanataka mtumishi wa Bwana aone kwamba ana labda ana upako. Sielewi sana. Lakini ni yani wakati mwingine naona kabisa huyu mtu anaanguka kweli kwa sababu ya upako ulioko kwenye mikono yangu, au ni kama yani na wakati mwingine unakuta wakati mwingine hata sisi tunafanya mpaka watu wameshajiandaa nyuma, yani kwa ajili ya kufanyaje, kumpokea yule mtu ambaye atafanyaje, atadondoka. Samahani, simaanishi kwamba hayo hayatokeagi, lakini najaribu kuwaonyesha kwamba naomba tutoke kwenye level hiyo na viwango vyetu vya kumfahamu Mungu viende zaidi ya hapo. Huyu Bwana anasema hivi, mzee, yani wewe sema neno moja huko nyumbani huko nina uhakika. Alafu alikuwa sio Myahudi, alikuwa sio Mwisraeli. Hebu tamka neno, nina uhakika neno lako lina nguvu na matokeo yatatokea. Na mtumishi wa yule Bwana, Biblia inasema akapona saa ile. Naomba uinue tena kiwango chako cha imani kidogo. Mchana wa leo utaona jambo ambalo Mungu atakutendea kwa namna isiyokuwa kawaida. Kama unaamini sema amen. Asante kaka, mpigieni makofi huyu Bwana, maana yeye hajaanguka. Nilipomwekea mikono hajaanguka. Bwana tusaidie sana. Hajaigiza kuanguka, lakini nazungumza katika masuala kama haya. Hebu tuangalie Mathayo sura ya 8:23 tuone kisa kingine ambacho kinanipa picha ambayo itatusaidia kupanda kidogo, kupandisha kidogo viwango vyetu katika kumfahamu Mungu wetu aliye hai. Sura ya 8 na mstari wa 23 imeandikwa hivi: Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi. Naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Wale watu wakamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani? Naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, wale wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kupita njia ile. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Basi kulikuwako mbali nao kundi la nguruwe wengi wakilisha. Wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe. Akawaambia, nendeni. Unaweza ukaendelea kusoma chini kule kilichoendelea, lakini acha niseme kidogo kuhusu eneo hili. Yesu Kristo yuko wanafunzi wake. Wanafunzi wengi wa Yesu, ukiangalia ile ramani ya Israel ya kipindi kile, walitokea katika eneo la Galilaya. Wanafunzi wengi akina Paulo, yale ndiyo yalikuwa makazi yao. Na ukisoma neno la Mungu, nyaraka, injili nyingine zinasema Yesu akawalazimisha waende wavuke mpaka ng'ambo. Lakini Biblia inasema muda ule ulikuwa ni jioni. Kumbuka wako eneo lile la Galilaya na wanatakiwa waende upande mwingine. Biblia inasema ukiangalia ile ramani inaonyesha lile ziwa au bahari wakati mwingine inavyoitwa, chini yake maeneo ya mashariki ndiko kule kulikuwa na ule mji unaitwa Gerasene au Geras, mahali pengine wanaitwa eneo la Wagerasi. Ndipo alipokutana na wale watu waliokuwa na ukoma. Biblia mahali pengine inazungumza watu ambao walikuwa wanaishi makaburini na walikuwa wamefungwa minyororo, lakini baadaye ile minyororo wanaikata na hawawezi tena kufungwa, wanaishi maeneo ya kaburini. Nataka nikuonyeshe namna Yesu anavyojaribu kuwapandisha watu hao, wanafunzi hao, kufanya zaidi ya kawaida. Biblia inasema akawalazimisha wavuke ng'ambo. Lakini ni jioni, wote tunafahamu, hata tukiwa kanisani hapa, tukiwa kule mjini katikati, inapofika jioni kuanzia saa 11, 12, nadhani magari ya huku ndiyo yanajaaga sana. Kweli si kweli? Ni kweli jamani? Usafiri unasumbua kwa sababu watu wanatakiwa waondoke huko walikokuwa kwenye utafutaji, waanze kujisongesha kurudi wapi jamani? Nyumbani kwao. Waangalie yale walioyaacha asubuhi kama yako sawa. Hata kanisani hapa nina uhakika kama tuna ibada inapofika jioni muda fulani, mchungaji usipokuwa makini utaona mtu mmoja anachomoka na Biblia yake anaenda, anaondoka taratibu tu. Ukienda Unaweza ukashangaa umebaki na watu wachache, maana ni muda umesonga, jioni, wakati ambao bila shaka mtu anaona ni kawaida kurudi wapi jamani? Nyumbani nikaangalia mambo yangu. Wakati huo ilipofika jioni, Yesu anawaambia tuvuke twende ng'ambo ya pili. Yaani badala ya kurudi nyumbani wakapumzike, Yesu anawaambia tunaenda tena upande wa pili. Na katika ile safari ya zaidi ya mazoea tuliyozoea, waliokuwa wamezoea wanafunzi, ndiposa wanaona muujiza ambao Yesu anaufanya dhidi ya upepo ambao kikawaida katika hali ya ubinadamu wa kawaida sio rahisi mtu kutamka neno tu na hatimaye upepo wa bahari ukatulia. Mimi niliwahi kufanya kazi ya uvuvi katika ziwa Victoria miaka ya nyuma kidogo, na ninafahamu changamoto ya ziwani. Ninakumbuka wakati fulani ilipofika jioni, watu wakasema, aisee, kwa picha hii tunayoiona asiingie mtu baharini. Kwa hali ya hewa tunayoiona jioni ya leo, jamani, watu tupumzike, maana inaonekana kuna upepo utashuka muda si mrefu. Baadhi ya watu wakasema, Bwana, acha twende tu tukaangalie mambo yatakavyokuwa, hali ni ngumu, angalau leo tuone kama tutapata chochote. Sitasahau hiyo siku mpaka leo. Watu walifunikizwa na mawimbi, vile vyombo vya kuvulia dagaa. Wengine tulipata watu waliokufa miongoni mwa wavuvi tuliokuwa miaka ile, walipoteza maisha. Na hapa Yesu anasimama, anainua mkono, anatangaza, ewe bahari tulia. Na Biblia inasema bahari ikanyamaza. Wanafunzi wakasema, hey, hatujawahi kuona mtu anayeweza kuituliza bahari. Lakini unajua ni kwa nini? Ukisoma Biblia vizuri, kila kitendo cha kuendelea kidogo, kila kitendo cha kupandisha level kidogo, kinapelekea hawa watu kuona matendo ya Mungu katika maisha yao. Inawezekana kanisa tuna mipango ya maombi, na wakati mwingine tuna ratiba za kufunga za siku mbili. Wewe sio tu ishia siku mbili, unaweza kupandisha kidogo ukaongeza siku ya tatu. Inawezekana tunakutana kwenye ibada mahali hapa, usikae kwenye level ya kawaida. Ninakuombea Mungu akupandishe uende zaidi, na ninaamini utaona matendo makuu ya Mungu. Kama unaamini sema amen. Kanisa la Bwana sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona muujiza unatokea. Wanafunzi wakaona muujiza mkubwa unatokea mahali hapa. Wanafunzi wakaona muujiza usiokuwa kawaida. Lakini mbele yake walipovuka ng'ambo katika ile eneo la Gadara, Biblia inasema hivi, wakakutana na wale watu ambao walikuwa wamefungwa minyororo mara kwa mara, wanaikata na wanaishi makaburini. Wale watu, Biblia inasema hata Yesu hajaongea neno lolote, lakini Biblia inasema wao wenyewe wakaanza kueleza, tuna nini nawe Bwana? Mbona unataka kutuharibu kabla ya muda wetu? Biblia inasema kabla Yesu hajasema chochote, wao wenyewe wakajitangazia hukumu. Tunaomba utuondoe, utupeleke katika maeneo ya nguruwe wale, tupotelee huko, hao watu wawe huru. Na Yesu akasema, nendeni mkapotee katika nguruwe wale, na wale nguruwe wakapotelea katika maeneo ya mtoni, na hatimaye wale watu wakawa huru. Maombi yangu asubuhi ya leo ninapofundisha somo hili, ninakuombea mtumishi wa Bwana katika kanisa hili, ondoka kwenye kiwango cha kawaida, kwenye level iliyozoeleka. Hebu fanye zaidi kidogo ya pale ambapo umekuwa ukiishia. Unaonaje upandishe level? Inawezekana ni viwango vyako vya utoaji, yamkini kuna level fulani ambayo wakati mwingine ukiifikia huwezi kwenda zaidi ya pale. Zamani sijajua kama inawezekana kuna mtu anafanana na mimi, kuna kiwango fulani nilikuwa nimejiwekea, hata kama nina pesa nyingi mfukoni, yaani ni kama ninawashwa, nikishagundua nina zaidi lazima nianze kutafuta tafuta change kwanza ili nirudi kwenye ile level ya kawaida. Yaani ni kama nawaza hivi kweli naweza nikatoa mimi shilingi 10,000, sio elfu, yaani ni kama nimepanga kabisa, mimi ikifika Jumapili sadaka yangu ni buku au buku mbili au 500. Kwa hiyo hata Mungu akikubariki, mtu mwingine yuko radhi atafute change ili arudi kwenye kile kiwango cha kawaida, halafu utegemee kuona muujiza na matendo makuu ya Mungu, nakwambia utasubiri sana. Mwambie mwenzako utasubiri sana. Kwenye level ile ya kawaida iliyozoeleka huwezi kwenda mbali. Niliwahi kusoma kisa cha mtu mmoja anayeitwa Colgate. Hebu sema Colgate. Colgate ni huyo huyo ambaye unamtumia kufanyaje? Kuswakia meno. Huyo bwana, ile dawa ile ina jina lake. Na huyo ni mtu mmoja ambaye alifanya kazi mahali na baadaye akawa anapata changamoto. Baadaye akaamua kuanzisha kiwanda chake mwenyewe. Anzia kiwanda cha Colgate. Tengeneza bidhaa nzuri. Hiyo miaka nadhani ya 1900 huko nyuma huko. Akaanza, kaenda. Sasa yeye akajiwekea malengo. Akaanza, unajua kwenye Biblia inasema zaka asilimia ngapi jamani? 10. Kwa hiyo bwana akaanza na asilimia 10. Baadaye naona mambo ambayo Mungu ananifanyia. Hii asilimia 10 ni level ya kawaida. Ndio level ambayo tumezoea wote. Na wakati mwingine inatushinda. Kweli si kweli? Mchungaji si wewe hapa ukoje, lakini mimi ni mchungaji najua changamoto. Yaani mtu anapata kamshahara kake 100,000, anaangalia kuchomoa ile 10,000. Inabaki na 90 kweli. Ai ai ai. Yaani mtu anacheki tena anacheki. Yaani kama ni bahasha sio ya zaka, anajibaro shangaa ameleta sio 5,000 au hata hiyo 10 yenyewe anapiga yote, hamna chochote kilichowekwa mahali pale. Na anatembea tunasema sasa huyu bwana historia yake inasema hivi, akapanda kidogo akaenda asilimia 15. Siku zilipoenda baraka inazidi, akasema huyu Mungu wangu huyu, hii level sio hastahili. Akapanda tena 20. Safari ikaendelea, biashara yake ikakua, mtandao ukapanuka wa bidhaa yake, akapandisha 25, akaenda 30, akaenda 40, mpaka anafariki huyo bwana. Zaka yake ilikuwa asilimia 50. Yaani wewe analipwa 50, analipwa 100,000, anampelekea Mungu zaka 50,000. Mwambie mwenzako utaweza? Muulize tena utaweza? Sasa mwambie, kwa hiyo nataka ubaki pale pale kwenye kawaida sasa. Haleluya, kanisa la Bwana. Yule bwana amekwenda sasa. Hebu fikiria tangu miaka hiyo 1900 mpaka leo, hii Colgate, yani hakuna dawa itakuja ipiku Colgate. Yani ile iko kwenye kiwango, bei yake iko juu na haipotei sokoni. Nenda Nairobi, Kenya, ni kwa Kenya ipo. Nenda sijui nchi gani ipo. Yani jamaa anatamba, hayupo duniani, alishakufa, lakini bado yuko kwenye level ya juu. Kichuo chake alichoanzisha kwa sababu hiyo bado kinatamba duniani. Yani miaka zaidi ya 100 imepita, mtu huyu duniani hayupo, lakini jamaa bado jina lake linatawala katika ulimwengu wa leo. Nataka kusema ukitaka kwenda zaidi, lazima utoke kwenye kiwango cha kawaida upandishe kidogo. Kama tuko pamoja, sema amen. Nasema tena, sema amen. Kwa hiyo Biblia inasema walipofika ng'ambo, baada ya kutorudi nyumbani, wakaamua kuunganisha zaidi kidogo. Usiku ule wakaona muujiza mkubwa wa Mungu, na Mungu akawatendea mambo yasiyokuwa ya kawaida. Na hiki ndicho ninatamani kiweze kutokea katika maisha yako tunapoendelea kujifunza siku ya leo. Viwango vyako vipande, utoaji wako upande, si kwa sababu tumetangaziwa na mchungaji, level yetu iende zaidi ya kawaida. Si kwamba tumepangiwa kwamba ni zaka 10%, unaweza kufanya zaidi ya kawaida ambayo imezoeleka. Amen. Hebu tuangalie Mathayo sura ya 9 mstari wa 18. Kuna kitu kingine ambacho tunaweza kujifunza kuhusiana na mtu mwingine hapa, na baadaye tutasogea mbele kidogo. Sura ya 9 mstari wa 8 mpaka 20 imeandikwa hivi. Alipokuwa akiwaambia hayo, tazama akaja jumbe mmoja akamsujudia akisema, binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo uweke mkono wako juu yake naye ataishi. Akaondoka Yesu akamfuata pamoja na wanafunzi wake. Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akagusa upindo wa vazi lake. Nikusimulia kidogo habari hii na uone namna ambavyo watu ambao wamekwenda zaidi ya mazoea, Mungu amewatendea mambo yasiyokuwa ya kawaida. Huyu ni bwana ambaye alikuwa na mtoto Jumbe anaitwa, ambaye alikuwa yuko katika hali ya kufa, na Biblia inasema akamwendea Bwana Yesu. Sura ya 9 na ule mstari wa 18, akasema, tazama binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo uweke mkono wako juu yake naye ataishi. Tukubaliane watumishi wa Bwana, mtu anapokufa mawazo yetu ni nini? Mawazo yetu ni nini? Si ndio kawaida? Jamani, si ni kawaida? Mtu akifa tunafanyaje? Ikitokea wewe ukaanza mchakato wa kwenda kutafuta uponyaji, hata mimi mchungaji naweza kusema ndugu, jipe moyo tu sasa. Bwana amefanyaje? Ametoa, na Bwana amefanyaje? Jina la Bwana lifanyeje? Ni kawaida, yani hiyo ndiyo normal. Kweli si kweli, watu wa Mungu? Yaani ni kawaida, hiyo ni level ya kawaida, ni standard, ni kiwango, ni wastani. Wengi ndio mawazo hayo tunakuwa nayo, na ni sahihi kabisa, kwa sababu unajua kabisa sasa mtu ameshakata roho hapa hivi, kuna tegemeo lolote kweli litakalotokea la huyu mtu kurejea katika uhai wake? Sasa huyu bwana Jumbe, Biblia inasema alipoambiwa, alipogundua binti yake yukufa, yeye akatoka nyumbani akaenda zake kwa nani? Kwa Yesu. Hapa anamwambia mzee, binti yangu yu katika hali ya kufa, tafadhali uje nyumbani ufanyeje? Umponye. Ehe. Biblia inasemaje pale chini? Inasema hivi, 23, Yesu alipofika nyumbani kwa yule jumbe aliona wapiga filimbi, hebu sema wapiga filimbi, na makutano wakifanya nini? Maombolezo. Akawaambia, ondokeni, kwa maana kijana huyu hakufa, amelala. Walifanyaje wale watu? Kidogo au wakamcheka sana. Lakini makutano walipoondoshwa, aliingia akamshika mkono yule kijana akasimama. Zikaenea habari hizi katika nchi yote. Hebu rudia nyuma yangu kidogo. Yesu alipofika nyumbani kwa yule jumbe, naomba turudie. Aliona wapiga filimbi, turudie tena, na makutano akifanya maombolezo. Akawaambia, ondokeni, kwa maana kijana hakufa, amelala tu. Wakamcheka sana. Nadhani walikuwa wanachekea pembeni. Yaani Yesu hajui kama mtu amefanyaje. Ni kawaida, yaani watu wamejua kabisa mtu ameshakufa, kinachohitajika ni nini? Ni kwenda kuzika. Huyu jumbe, Biblia inasema akamwendea Yesu. Alipokuja akamwambia, kijana hajafa, amefanyaje? Amelala. Watu kwenye msiba vicheko hivyo sio vya, yani haviwezi kuwa vya wazi moja kwa moja. Bila shaka alikuwa ni Kristo. Sijui kama nimekubalika hapo. Kuna watu wanapata visenti kidogo, kiburi mpaka. Yaani inua mikono tumwabudu Bwana. Yaani kama jamani tuiname kwa ajili ya Bwana. Yaani kama hivi mnajua mimi. Sasa nasema hivi, kama huyu mtu kweli ana unyenyekevu hali ya juu sana, nafasi kubwa, ana fedha, yani yuko full, yani nasema Mungu tusaidie sisi wenzetu huko maisha tunayoishi. Bwana tusaidie sana. Kiburi yani mpaka kwenye ukucha mtu ana kiburi mbele za Bwana. Hivi mtu kama huyo tutarajia ataweza kuwa na unyenyekevu mbele kwenye familia yake na mke wake si na nini? Hiyo kitu sahau. Amina. Yaani kama mtu unyenyekevu tu mbele za Bwana ni issue, halafu tarajia kule nyumbani atakuwa mnyenyekevu, hiyo kitu haipo. Zakayo, Biblia inasema akapanda juu ya mkuu. Oh, natamani kumwona Yesu. Hivi Yesu yuko? Biblia inasema Yesu alipofika mahali pale, haleluya, akatazama juu, akaona mtu fulani ambaye viwango vyake vya kumtafuta vimepanda kidogo, sio vile vya kawaida vilivyozoeleka. Ameamua kujishusha kutoka kwenye ile hali yake ya utajiri, ameamua kujipandisha juu angalau amchungulie Yesu. Yesu anasema leo nitakula nyumbani mwako, nitashinda nyumbani mwako, nitakula pamoja na. Neno Mungu inasema Yesu alipofika mahali pale akaanza kumwambia mzee, yaani mimi Bwana ni mdhulumaji wa hali ya juu, usinione hivi. Na kuna vitu, kuna pesa hizi, ni tajiri, lakini hizi tajiri zina damu ya watu, zina watu ambao nimewanyang'anya na warudishia wale watu maskini, na wapa sehemu ya mali yangu. Wale niliwadhulumu ninawapa mara nne, maana sioni haja ya kubeba ile vitu, mali nyingi, wakati zina damu za watu huko nyuma. Yesu akasema, wokovu umeingia nyumbani mwako. Nasema wokovu umeingia nyumbani mwako. Usije kwa Yesu na kiburi, usiende kwa Bwana Yesu ukiwa na ngangari. Kuna watu wakati mwingine nawaombea wajae na Roho Mtakatifu, yaani mtu anakuja mbele ni kama anasema huyu Roho sijui anatokea wapi. Yaani amekuja hapa. Nilishaona watu wakijaa Roho Mtakatifu wanaanguka, wengine mpaka makamala. Mimi Bwana, mambo ya machozi, mimi mwanaume toka tajiri, hii kitu haitawezekana.